Ni aje, ni vipi mwanafamilia? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii, hasasa Instagram. Video hii ni ya mme wa Zari The Boss Lady, yani tunamzungumzia Shakibu. Kwenye video hii mme wa Zari The Boss Lady ambaye ni Shakibu inaonekana yupo Bongo, yani yupo nchini akiwa na wadada wa Kitanzania. Ukiachana na kazi ambazo anazifanya Shakibu, yani anafanya biashara, pia ni mpiganaji wa masumbwi. Kwenye video hii wadada hawa wanamshauri ya kwamba inapaswa apigane na Mandonga baada ya pambano lile ambalo lilifanyika kwa Uganda kushinda. Sasa mashabiki zake wamekuwa wakimshauri ya kwamba pigana na Mandonga kwa wakati huu, lakini Shakibu yeye amedai ya kwamba anataka kupigana na Harmonize, kitendo ambacho kimeibua maswali mbalimbali kutoka kwa mashabiki mbalimbali. Hebu acha tukatazame video hiyo ambayo inamuonyesha mme wa Zari The Boss Lady akiwa na wadada wa Kitanzania wakiwa Bongo. Video yenyewe ni hii hapa.
Sasa mbona mnaniliu amumsalimii Zari?
Shemeji, msalimie Zari.
Ndi haya.
Shemeji, welcome in Tanzania for boxing.
Thank you. Nakuja.
When you coming in Tanzania
You come meet with Mandonga, you know Mandonga shemeji?
kwenye show?
Shemeji, you know Mandonga?
I know.
Mandonga, mtukazi.
Utampiga?
You come
Utampiga?
Mandonga was beaten by Ugandan Moses, Corona Moses.
Oh, Corona Moses.
Kwa hiyo unamwambia nini?
This time Mandonga very fit. You come, you see.
Now I'm coming for Harmonize.
For Harmonize. Oh, for Tembo.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuitazama video hiyo ambayo inamwonyesha mme wa Zari The Boss Lady. Sasa baadhi ya mashabiki wanadai ya kwamba Zari lazima achambe mtu hapa. Zari hawezi kumwacha mtu salama kwa hiki ambacho wadada hawa wanakifanya. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali wanasema nini baada ya video hii kuendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba dada wa kibongo, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kuwanyoshea mikono. Hapo shemeji kama hajaombwa namba sijui haswa, kwamba hawa hawawezi kumwacha salama, lazima wamuombe namba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kaja kupigana na Mwakinyo nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toba, akaweka emoji za kucheka, sema anaonekana mpole huyu kaka jamani. Lakini huyu alianza kwa emoji za kucheka akasema Zari atachamba watu leo, Zari The Boss Lady lazima achambe watu leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kadogo sana, sema ila ni lizuri balaa, kwamba ni mdogo pia ni mzuri, lakini sema ni handsome sana, kwamba shemeji ni handsome sana, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa by the way akaja akasema kwamba Zari asione hii atamfukuza kwake, kwamba Zari The Boss Lady asione hii. Kumekuwa na malalamiko ya chini kwa chini kwamba mwanaume huyu amekuwa akimchiti Zari. Mwanaume huyu amekuwa akimchiti Zari, lakini Shakibu alijitokeza na kudai ya kwamba hamchiti na hawezi kufanya kitendo kama hicho, lakini Zari amekuwa akilalamika kwamba hamuelewielewi Shakibu. Sasa akiona na hii Shakibu chunga usije ukafukuzwa. Ikumbukwe Shakibu akienda Sauzi anaishi kwa Zari The Boss Lady, lakini sasa hivi naona kwa muda mrefu sana Shakibu alikuwa Uganda akiendelea kusimamia biashara zake pamoja na kazi zake zingine kama vile masumbwi amekuwa akipigana. Nafikiria kwenye pambano lile aliweza kushinda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe bado mkaka hivi, Kumbe bado kaka hivi. Huyu huwa wanamfananisha na mtoto wa Zari The Boss Lady ambaye anaitwa Lafa, kijana mkubwa wa Zari The Boss Lady. Ukimtazama Shakibu ukamtazama na Lafa ambaye ni kijana wa Zari The Boss Lady, hawana utofauti. Ndio maana majina mengi sana Shakibu amekuwa akiitwa high school boy, kibenteni, mtoto wa shule na mambo mengine, kijana wa Zari The Boss Lady mkubwa na mambo mengine mengi sana wamekuwa wakimuita mtoto huyu. Lakini ukifata kile ambacho Zari The Boss Lady alikizungumza, nadhani Shakibu atakuwa na umri wa miaka 32, huku Zari The Boss Lady Akiwa na umri kama wa miaka 40 nadhani, alikuwa anatofautiana kama miaka 10 na. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.